Nam ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo wa kirafiki kwa timu shiriki za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports Club hii leo mojawapo ya kujiweka tayari katika wiki hii ya mapumziko ya kimataifa, kalenda ya FIFA ambayo inahusisha michezo mbalimbali ikiwamo Tanzania ambao wako kule kaskazini mwa bara la Afrika wakiwa katika nchi ya Tunisia hii leo kuwakabili Libya. Baadaye baadhi ya wachezaji wa Simba wako kwenye kikosi hicho. Ni bahati tu haikuwa nzuri kwa upande wa JKT Tanzania kushuhudia baadhi ya wachezaji wakienda kuungana ama kuunga nguvu katika kikosi cha timu ya taifa. Waamuzi wa mchezo wa leo ni Said Pambalelo ambaye anasaidiwa na Hamis Changwalu na Mohamed Ibrahim, wakati Seleman Kilele akiwa mezani tayari kwa ajili ya ligi kuu katika uwanja huu wa Azam Complex. Na hiki ni kikosi cha Simba ambacho leo kinaongozwa na mwalimu Dennis Kitambi kwa niaba ya Patrick Aussems ambaye yuko nje ya majukumu yake kawaida, ambacho kina mlinda mlango Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Haruna Shamte, Santos Tyrone, Kennedy Wilson Juma, lakini pia yuko Said Hamis Ndemla, Fraha Vieira, Deokanda Kahata, Jib na Wilka. JKT Tanzania wao wakiongozwa na mlinda mlango Abdurrahman Mohamed. Kwenye ulinzi ni Adeyum Ahmed, Mohamed Fakir Rahim Juma, Anwar Kilemile. Eneo la kiungo limetawaliwa na kiungo Calvin Nashon na Mgandila Shaban kutoka pembeni na Jim Magulu.
Timu ya taifa ya Tanzania.
Ni baadhi ya wachezaji tu ambao wanakosekana kwenye kikosi cha Simba, akiwamo Erasto Nyoni ambaye yuko nje kwa sababu ya majeraha. Tunaanza hivyo safari ya mchezo wa kirafiki dakika 90 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Assalamu alaikum na karibu moja kwa moja hivi sasa baada ya kufahamu nani ambaye atakuwa yuko kwenye wakati mzuri wa kuzichanga karata na kuondoka na alama zote tatu za mchezo huu. Mimi ni Hashim Ibn na James Samuel. Simba na sasa ni zamu ya Simba kuelekea lango la JKT Tanzania. Haruna Shamte cheza tena kwa Wilker Henrique da Silva na Kahata Francis. Wilker amejaribu, Wilker Henrique Silva. Samba Pakarampa Chamazi, Tanzania. Ni kwa mara ya kwanza kabisa anaandika bao kwenye ardhi ya Tanzania. Huyu ni Wilker Henrique da Silva. Silva Silva kwenye nyavu nyeupe za Abdurrahman Mohamed. Tani nzuri sana, bull striker kwa mtindo wa mbali, akatuma kombora la masafa marefu. Wanajeshi wa jeshi la JKT Tanzania, ngoma ikawa ngumu na akashindwa. Dakika 6 tu zimetosha Simba kuandika bao kwenye kipindi hiki cha kwanza. What a strike!
Kasi ambayo alikuja nayo Kahata akaseti, namna ambavyo alijitengenezea kupiga nje ya 18 takriban mita kadhaa hivi. Unaona kabisa ubora ambao aliweza kufanya kwenye hili unyumbulifu wa kugusa moja, akasetiwa, akakutana nayo, akaachia fataki kwenye wakati mpira unapita ukamdeflect mlinzi wa kati, lakini unaona kabisa namna ambavyo jitihada za Wilker da Silva
Pili na G Magulu, upande wa pili kwa Samuel Kamuntu, mbele yake yuko tena na G Magulu. Gerson Fraha akiwa amesogea kwa karibu na Simba amerejea nyuma. Beno Kakolanya anakusanya kwa mtindo wa kulala. Ngumu sana mpira wa namna ile kupita mbele ya mlinda mlango kama Beno Kakolanya na
na 21 hajapata hata kuitwa.
Brian Najib na Patrick Sigino kwa Kahata Francis, mbele ametangulia Gerson Fraha, wanalielekea lango la JKT Tanzania. Kapombe Shomari kwa Ajib, pasi nzuri sana Said Hamis Ndemla kwa uzuri, sababu zikaenda ndivyo sivyo. Tyrone Silva akutana na genge la Calvin Nashon, ila mchezaji wa JKT Tanzania akionekana kutoridhishwa.
Calvin Nashon aliingia vibaya na unaona mguu ulifika size ya goti,
Balelo mwamuzi amewekeza mpira langoni mwa JKT Tanzania. Said Hamis Ndemla akiwa nyuma ya mpira, tengeneza mpira mzuri kwa Tyrone mwenyewe. Faki kwa madaha na madoido anaucheza kwa mlinda mlango wake, licha ya kwamba mwamuzi tayari alishaona offside. Francis wameuanza JKT Tanzania haraka. Tyrone ondosha akienda kutembeza kwanja na yeye kwa Ali Bilal.
jaribu kuvuka, lakini Tyrone akatumia nguvu.
Wacha tuone na G Magulu Chagua kwenda mwenyewe moja kwa moja, akakuta tayari eneo lile limedhibitiwa vizuri na Tyron Gerson na Beno Kakolanya. Hata Francis Adeyum upande wa pili, Ali Bilal nazongwa na Shomari Kapombe. Cross nzuri sana imepita ndani, nafasi ambayo wanapoteza bado iko karibu 50 kwa 50. Beno Kakolanya anafanya kazi ya ziada kwenda kudhibiti jaribio ambalo lilikuwa likifanywa na JKT Tanzania langoni mwake Calvin Nation.
Kwa mpira wa uchonganishi ambao si walinzi wala washambuliaji walikosa, ukabaki 50 kwa 50, lakini Beno Kakolanya akatumia maarifa zaidi kwenda kupunguza lango.
Geuka tena Ali Bilal, mbele yake yuko Francis Kahata na Ibrahim Ajibu akiwa anasogea karibu. Ali Bilal anawekwa chini na Kahata Francis, bila shaka yoyote wala kupepesa macho, ni madhambi ambayo amecheza.
Alikuwa anatikisa miguu, lakini Francis Kahata akawa anaangalia mpira. Alipoamua kutaka kucheza mpira akakutana na miguu.
Adeyum na mpira wa adhabu kwa JKT Tanzania umeingia uzuri sana ndani, akiondosha Gerson Fraha, japo bado uko kwenye maji. JKT Fraha na Adeyum pambania kombe. Ibrahim Ajib, tuone kama atawai, amejaribu kuweka msuli naye amefanikiwa yeye. Ibrahim Ajib geukia ndani, tengeneza cross, anaondosha karibu tu na alipokuwa amesimama mlinda mlango
Alipindua akapiga mpira ndani ule, lakini Rahim Juma
Kahata amechelewa. Mohamed Faki geuzia ndani, Adeyum kwa Najim Hafidh Musa, tenga pembeni, bado anasogea Anwari kile mbele, amenyosha mgumu. Beno Kakolanya David anakuwa Superman kwa Simba akiondosha jaribio ambalo lilikuwa elekezwa moja kwa moja na ni on target, ambayo imeishia kwenye mikono ya mlinda mlango, kawapatia JKT Tanzania kona. Wameanza kona fupi, Anwari Kilemile amefika bila tija yoyote kwa timu yake. Ali Bilal anajaribu kupasha naye uwezo wake kuangalia anawezaje. Rahim na Mohamed Faki watu walikuja juu, ni walinzi wakati hawakuja kuchagiza mashambulizi. Adeyum, Shamte Haruna na Kanda Deogratius amefanikiwa kuzunguka eneo lile. Deogratius Kanda mwaga cross nzuri zani, Wilka alimkuta Mohamed Faki akiwa amejipanga vizuri wakati huu kumdhibiti. Chongwa kona nzuri sana ndani, mlinda mlango Abdurrahman wa kwanza yeye amegeuka tena. Said Hamis Ndemla amejaribu. Hafidh Musa hama upande kwa Calvin Nashon. Katwanga maji kwenye kinu. Calvin Nashon
Calvin Nashon ni mmoja kati ya wachezaji ambao wazuri wanachipukia, lakini nafasi kwa msimu huu hajaipata sana. Kumbuka wakati ligi ndio inaanza hivi akaondoka akiwa na vijana wale
amefanikiwa Kahata kuunasa mpira. Said Hamis Ndemla amejaribu kwa Abdurrahman Mohamed, anacheza na bado wako ndani. Welka Said Hamis Ndemla kwa Ibrahim Ajib, anampimia Abdurrahman na kichwa mtoto
walikuwa na faida kinamba na shambulizi lao lilikuwa limetokea bahati mbaya baada ya kupoteza mpira, lakini unaona Said Hamis Ndemla anapiga shoot bila kutazama wapi wenzake wamefungua, na ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa Ibrahim Ajib.
wako wao. Ali Bilal naye anaigawa nje kama pipi tu, nafasi ambayo ilikuwa pata potea. Mohamed Faki kwa Ali Bilal. Ni JKT Tanzania sasa kuelekea na wao lango la Simba. Ali Bilal amefanikiwa kuvuka viunzi, fanya kazi kubwa sana, kalima ekari 100 kupata gunia 3, pengine ndio tafsiri pekee ambayo unaweza kuiweka.
Dakika 4 za kuweka sawa JKT Tanzania, 4 za kuendelea kujihami angalau wasipoteze uongozi ambao wanao hivi sasa Simba. Nyosha guru Gandila Shaban, Hafidh Musa mpitisha mpira mbele kwenye eneo la hatari na G Magulu amefika wa kwanza. Samuel Kamuntu yuko ndani kwenye eneo la hatari. Pamba Lelo anakataa kwamba hakuna ishara yoyote ambayo ilionyesha kwamba amechezewa madhambi, akiweka goal kick. Kasi nzuri sana ambayo alikuwa anakwenda nayo JKT Tanzania, na Samuel Kamuntu tayari alishaugusa ndipo akaenda chini.
Alishaucheza mpira kwa mahesabu ama makadirio ya wapi ambapo anataka mpira uende kabla hajakutana na Beno Kakolanya.
Vijana wa Baresi, Samuel Kamuntu, Tyron Carson kwa wakati huu ameamua kukaa chini, maana ambayo imemkuta kwa
Na mtana juu kwa juu na Samuel Kamuntu. Vionjo ambavyo vinanogesha ladha ya mchezo. Furaha
Samuel Kamuntu anaonyeshana kazi na Gerson Fraha.
amesimama, anaonekana hakupendezwa na kilichotokea, anakuwa mkali, lakini anamwambia tulia.
Ndio soka hilo, zile dakika zimekwisha malizika. Muda wote timu hizi mbili zitakwenda kupumzika angalau baada ya kukamilika kwa dakika 45 hizi za kwanza. Naam, zimekamilika hivi 45 za awali na 2 za nyongeza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Simba Sports Club akiwa kwenye faida ya bao moja na mfungaji ni huyu Henrique Wilkada Silva. Kwa ubora wa namna yake, moja kati ya mabao safi kushaanza kipindi hiki cha pili. Simba dhidi ya JKT Tanzania. Bado uko nami Hashim Ibwe under 17. Na amekuwa mtulivu sana kwenye eneo lile ambalo anacheza katikati. Anwari Kilemile, mpira wake umepenya mbele kumpata Ali Bilal wa mwisho. Amejaribu na Juma Magulu. Hakukuwa na namna mpira ule ungesogea eneo ambalo ipo nyavu pengine na kucheza nao, licha ya jitihada binafsi ambazo amezionyesha Najim.
Ali Bilali anaonekana kuwa na hatari safari hii. Shambulizi lake lilikuwa vizuri kabisa, amepiga pasi vizuri, na unaona namna ambavyo Beno Kakolanya ameonyesha ufundi wa kucheza ule mpira kisasa, hicho ambacho kimekuwa na tatizo kwa upande wake.
Amefanikiwa kusogea. Ali Bilal amejaribu jaribio lingine kwa mara ya tatu ndani ya dakika 4 tu. Hata yeye pia halimpendezi sana hili, akiwa naamini kwamba ana namna yoyote ambavyo anaweza kufanya kuisaidia timu yake mbele ya mnyama Simba. Katikati ya msitu wa walinzi watatu wa Simba, na amefanikiwa kupiga licha ya kwenda pale ambako alikuwa akiutaka, lakini salamu alituma. Deogratius Kanda, Simba kwenye lango la JKT Tanzania, ngome imekuwa ngumu. Anwari Kilemile, Magulu, Najim wanachagua kupiga nje ya 18 JKT Tanzania, na wameshafanya majaribio takriban matatu hivi kwenye kipindi hiki cha pili, kwenye hizi dakika 11 tu za kipindi cha pili.
Kazi ngumu ya kupenya ukuta inakuwa ngumu, lakini ikitokea nafasi nje ya 18 inaonekana ndio malengo ya mwalimu kutaka kuona ni vipi uwezo wao wa kupiga upo. Gusa nyavu zile.
Penya Ali Bilal kwa mara nyingine tena kakutana na Kenny Wilson. Kocha wa Simba nao sogea taratibu, tuone Adeyum. Adeyum amemjaribu Beno Kakolanya akimpa on target, lakini yeye ameuserve. Mpigaji mzuri ambaye hakuchagua tu pa kupeleka wapi angalau msumbue Beno Kakolanya. Aha, haya.
Pana kasi baina ya viungo hawa wawili. Ibrahim Ajib kwa kasi sana anaingia kutoka pembeni, mpitisha pasi kumkuta Deogratius Kanda. Simba hapo kwenye eneo la hatari, na mwisho ni Rashid Juma akataa Avenue na anaondosha JKT Tanzania kwa mara nyingine tena, wako salama.
Ambalo lilitakiwa ama ilihitajika akili zaidi ya nguvu, lakini yeye akachagua kutumia zaidi nguvu.
Rashid Juma ameweka kwenye njia ya Shomari Salum Kapombe, kataa tena Anwari Kilemile, Ibrahim Ajib anaunasa Deogratius Kanda. Anwari Kilemile kwa mara nyingine tena, Ali Bilal na Deogratius Kanda, kila mmoja anajimwamba fai kwa mwenzie, kila mtu anatamani mabao ambayo ametamalaki. Anaingia Mohamed Rashid kuchukua nafasi ya Najim Magulu ambaye ameumia kweli kiasi cha kushindwa kuendelea na mchezo, na akitoka pia Hafidh Musa, nafasi yake inachukuliwa na Nurdin. Ameamua kufanya mabadiliko mara mbili. Huu ni mchezo ambao unaruhusiwa kufanyia mabadiliko hata timu nzima. Hamis Ndemla amefanikiwa kuupoka mpira na anasogea, yuko kwenye eneo la hatari. Said Hamis Ndemla, Mohamed Faki anakuwa ni ngao imara mbele ya Abdurrahman akidhibiti jaribio ambalo limefanywa na Said Hamis Ndemla. Na tuone jitihada za mlinda mlango. Kona nyingine ambayo ameipata Simba, Kahata Francis mwaga cross nzuri ndani, amekataa Abdurrahman. Said Hamis Ndemla amejaribu kunyosha mguu chini, Ibrahim Ajib, Deogratius Kanda hakuweza kunufaika. Zimekuwa zikitumika mbinu zote kwenda nje, ni kona, nao wanapata JKT Tanzania. Shomari Salum Kapombe, Tanzania. Simba ameshapiga kona sita. Ali Bilal ameingiza kona, Serge Pascal Cho bado haujaonyesha dhahiri kwamba ni kipi ambacho anakitaka JKT Tanzania. Kwenda mtu mmoja mmoja. Deogratius Kanda amechezea kwanja la Anwari Kilemile, yuko chini, ametembea mkasi. Gerson Fraga amekwenda kuzungumza na mwamuzi, ni mkasi kabisa dhahir. Kadabra Ibrahim Ajib ameongopea Anwari Kilemile. Mohamed Rashid naye alikwenda kuingilia kati. Hadaa ambayo imefanywa na Ibrahim Ajib kwa Anwari Kilemile, almanusura lambe nyasi bandia, endelea kumenywa kama kawaida. Haruna Shamte, Simba wanaondoka. Mo Rashid ingilia kati, Kahata Francis amefanikiwa kuunasa na Pambalelo anaweka foul kuelekezwa lango la JKT Tanzania, na kadi ya njano juu kwa Mohamed Rashid ambaye amekuwa akitumia nguvu sana kuhakikisha kwamba anamwonyesha mwalimu Abdullah Baresi yeye ni bora kiasi gani akiwa anastahili kwanza kwenye kikosi hiki. Ni round inayokuja ya ligi kuu,
Yes, na kwa Mohamed Rashid unaona anajitoa sana kwa sababu
unastahili kuendelea kukitumikia kikosi kwa ujumla, na fanyika mabadiliko mara mbili. Anwari Kilemile pia amekwenda bench. Mstari Rashid Juma. Mabadiliko mengine pia yanafanyika, anaingia Adam Adam kuchukua nafasi sasa ya Ali Bilal. Ni rahisi kumng'amua akiwa uwanjani na mtindo wa nywele ule. Jezi ni kubwa sana ambayo ameivaa, ameng'oa stendi za Mohamed Rashid, Haruna Shah. Si jezi za kuchukua chukua tu kama ilivyo pia jezi nambari 5.
Saad Abubakar chonga cross nzuri ndani, Beno Kakolanya amefika kakusanya na kichwa cha Samuel Kamuntu. Umekuwa akikumbana mara kadhaa na haijampendeza Beno Kakolanya. Peter Mohamed Rashid Sotojo ndani limemwagwa na mecha anacheza Adam, nafasi ya dhahabu sana, pengine akalala akiota na ataijutia wakati huu ambao zimesalia dakika 4 pekee. Wote ni ingizo jipya, mpira umepigwa vizuri sana kutoka upande wa kushoto. Adam
Ilikuwa ni cross ambayo beki Kenneth Juma aliiacha na madhara angekuwa makubwa kama Adam angekuwa na utulivu, lakini alikata zaidi shingo yake.
Mohamed Faki naye anafungua njia. Badiliko lingine ambalo linafanywa na JKT Tanzania, ingia na 2x2. Kadi ya njano pia inaambatana na tukio hili ambalo halikuwa la kiungwana sana kwa Ramadhan. Ingizo jipya kipindi cha pili imegeuka kwa upande wa Simba, Said Hamis Ndemla kwa Deogratus Kanda. Naam, zimekamilika dakika 90 mchezo wa kirafiki. Simba Sports Club ndio ambao wanaondoka na ushindi bao 1-0 likifungwa mapema dakika ya 6 ya mchezo na Wilker Henrique Silva. Mchezo rasmi wa kirafiki dhahiri mbele ya macho ya Watanzania wengi ambao walikuwa wakifuatilia matangazo haya moja kwa moja ndani ya Azam Sports 2, na wamefanikiwa kumshuhudia Wilker akiandika bao kwa mara ya kwanza, licha ya kwamba tayari alifunga katika mchezo mwingine wa mazoezi dhidi ya Azam FC kule katika uwanja Gymkhana, lakini katika mchezo rasmi wa kalenda ya Simba hili ni bao lake la kwanza kabisa likishuhudiwa na